Usuhuba wetu uendelee kwa jina la Simulizi na Sauti popote pale ambapo umeketi na unaendelea kutufuatilia. Karibu sana, hii ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi ni Franki Kashonde ninayekukaribisha katika meza hii ambayo naamini kwamba bado haujatambua kwamba ni kipi ambacho kinakwenda kuzungumzwa siku hii ya leo. Kabla ya kuendelea, nikutambulishe tu kwamba niko na
Saidi Athmani Mfaume, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia.
pamoja na Frank Pande ambaye tutakuwa naye katika kipindi hiki kuzungumzia mambo mutambuka, mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamezungumzwa lakini sio kwa kiasi ambacho kinatakiwa, yameongelewa lakini sio kwa ubora wa kukuachia maarifa. Ndio maana nasema kwamba hapa ndipo ulipo mwale wa maarifa. Keti pamoja na sisi. Kuna kitu ambacho kinaitwa afya ya akili, mental health, ambapo ndilo jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulizungumzia kwa kina na urefu wake, ambapo hapa nchini Tanzania yameibuka baadhi ya maneno kuhusiana na jambo hili. Wapo wanaoamini kwamba ili upate msongo wa mawazo, upate tatizo la afya ya akili ni mpaka uwe na madeni au ni mpaka uwe na shida fulani. Je, hivi ni kweli ukiwa na kila kitu huwezi kupata? Mtaalamu atatuambia. E bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Ehe, ni kutoka katika taasisi ya Tanzania Children and Youth Foundation. Habari ni vipi?
Salama kabisa.
Tunaongelea mental health, matatizo ya kiakili. Kwa mtu wa kawaida, matatizo ya akili au mental health ni nini?
Okay, asante sana. Kwanza ni kurekebishe kidogo. Tunapoongelea mental health, kila mtu ana mental health. Mental health sio afya, tatizo la afya ya akili.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mental health tunaongelea hali ya mtu kuwa sawa kifikra, kihisia na kimahusiano. Kwa hiyo ukishakuwa sawa kifikra, kihisia na kimahusiano, hapa tunaongelea swala la afya ya akili. Kwa hiyo tukiongelea tatizo la afya ya akili tunaongelea mental health disorder.
Okay.
Yes. Changamoto ya afya ya akili.
Ambapo kwa mtu wa kawaida labda ni dalili zipi ambazo akiziona anaweza kuhisi, ama hata watu ambao wa karibu wako pamoja na yeye wanaweza kuona kwamba huyu mtu anaelekea kuwa na mental health?
Okay, asante sana. Labda kabla sija kwenda kwenye dalili za changamoto ya afya ya akili, tuzungumzie aina ya changamoto za afya ya akili, kwa sababu kuna aina mbalimbali za changamoto ya afya ya akili. Kuna kitu anaita mood disorder. Tunapoongelea mood disorder tunaongelea matatizo ya kihisia. Matatizo ya kihisia ambayo kwenye matatizo ya kihisia kuna watu wanapata kitu kinaitwa bipolar, ambayo bipolar mtu anakuwa ana mood ya kubadilika badilika, dakika kadhaa anakuwa na huzuni, dakika kadhaa anakuwa na furaha. Kwa hiyo lakini mbali na hiyo kuna katika aina hii ambayo ni mood disorder kuna kitu kinaitwa depression, ambayo tukiongelea depression tunaongelea sonona. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni ile hali ambayo mtu anakuwa na huzuni. Sawa, anakuwa na huzuni kupitiliza. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya changamoto ya afya ya akili. Lakini kuna aina nyingine ambayo tunasema kwamba eating disorder. Eating disorder. Yaani mtu anakuwa na changamoto hiyo ya afya ya akili inayompelekea kwamba anaweza akawa anakula chakula kingi kupitiliza au akala chakula kidogo. Sawa sawa, kutokana na akili kutokuweza kufanya kazi sawa sawa. Sawa, hizo zote ni aina za changamoto ya afya ya akili. Lakini ukitoa hiyo kuna anxiety disorder ambayo kwenye masuala ya anxiety disorder tunaongelea wasiwasi. Vitu kama phobia. Yaani mtu anakuwa vitu vya kawaida, pengine urefu, wewe unaweza kuona hii ni sehemu ndefu tu kawaida, lakini yeye akiona anatetemeka na mapigo ya moyo yanakwenda mbio kweli kweli. Hiyo ni moja ya aina pia tatizo la afya ya akili. Nilipata kuona baadhi ya watu kadhaa Yaani mtu anaweza hata akapita panya, lakini ile hofu anayokuwa nayo ni tofauti na binadamu mwingine ya kawaida. Ile tunasema ni anxiety disorder. Kwa hiyo matatizo ya afya ya akili yako mengi. Kuna aina mbalimbali za matatizo ya afya ya akili. Lakini sasa utatambuaje kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili? Ndio hizo dalili ambazo ulikuwa umeniambia, symptoms of mental health disorder. Dalili ya kwanza, huzuni. Yaani anakuwa ni mtu mwenye huzuni, lakini wakati mwingine anapenda kujitenga, kukaa peke yake. Yaani anaona, kwa sababu tunapoongelea afya ya akili ni pamoja na kuweza kujamiana na watu wengine, kushirikiana na watu wengine, ile hali ya kutambua, ile tunasema socialization. Kwa hiyo huyu mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, kwanza kinachoweza kukufanya utambue kwa urahisi, utaona ameanza kubadilika tabia. Kama alikuwa ni mtu wa kucheka sana na watu na nini, anaanza kujitenga. Hiyo ni moja ya dalili ya changamoto ya afya ya akili. Lakini dalili nyingine ya changamoto ya afya ya akili ndio hiyo tumezungumzia kuhusu masuala ya eating. Yanasema anapata changamoto katika upande wa kula, eating disorder hizo zinatokea. Anapoteza hamu ya kula. Yaani ukiona mtu alikuwa anaweza kula chakula, lakini afikia hatua anakula kidogo anaacha. Anafanya nini? Au mwingine anakula kupitiliza. Yaani anashindwa kujicontrol kiasi kwamba anaweza akakaa akala chakula kingi, alafu baadaye ndo akashtuka kwamba mbona kama tumbo nimevimbilwa, akataka kuchukua hatua kujitapisha. Ni kwamba ile akili yake inashindwa kutafsiri kwamba hapa nimeshakuwa satisfied na hiki chakula. Kwa hiyo anakuwa anakula, lakini ile mindset ya kwake haipo pale. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ni mabadiliko ya tabia. Mabadiliko ya tabia, unaona mtu hakuwa mtu wa pombe, lakini unaanza kuona amejiingiza kwenye ulevi, anakunywa pombe kupitiliza. Unaanza kuona kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Zipo dalili nyingi, lakini hizo ni chache tu. Ndio.
Shukrani. Kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, tuko na mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Saidi Mfaume.
Ndio.
Yeye ni mwanasaikolojia na hapa tunaongelea kitu ambacho kinaitwa mental health, namna ambavyo dalili unaweza kuziona, lakini pia namna ambavyo ya kujikinga na mambo haya. Tunaendelea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tulia, ndio kwanza tunaanza hapa. Tuko hapa kukuondolea ombwe la ukosefu wa maarifa na kukujaza pale ambapo unahitaji kufahamu zaidi. Frank Pande ni moja kati ya managers ya hapa Simulizi na Sauti. Wana kisa ambacho wamewahi kukutana nacho katika maisha. Kuna vitu ambavyo wamewahi kuvipitia. Inawezekana hata sasa hivi tunapoongea unapitia hali kama hiyo na hujui kama utatoka vipi. Frank, mambo vipi?
Poa poa, vipi Frank?
Shwari, harakati ni nini?
Aisee, ni poa kabisa.
Wanashangaa kuona Frank. Frank ndio mimi naitwa Frank, huyu pia ni Frank vile vile.
Double impact.
Yeah. Unajua wakati unanihadithia pale, akili yangu iligutuka kidogo, nikashangaa kwa sababu sikutaraji kama mtu anaweza akatoka na bado akawa nomo.
Yes.
Frank aliacha kazi ambayo ilikuwa inamlipa mshahara mkubwa sana kwa sababu ya depression, kwa sababu ya vitu hivi ambavyo tunaviongelea.
Okay.
Labda kwa ufupi, nini kilijiri mpaka ukawa katika hali hiyo?
Nashindwa kusema moja kwa moja nini kilitokea kwa sababu ni historia ndefu. Mimi nimekuja kujua niko depressed miaka 10 baadaye. Maanake nimekuwa depressed nikiwa mtoto ambaye sina majukumu, sikuwa na kazi yoyote kusema kwamba inanipotezea muda au kuna kitu ambacho kinaniumiza.
Hukuwa umejua hela, kwa barabara hela unadaiwa.
Yes, sidhani kama naweza kusema issue za pesa zilikuwa ni chanzo cha mimi kuwa depressed. Ninachokumbuka baada ya kumaliza shule ya msingi nilikuwa na perform vizuri. Lakini nilivyoenda form 2 kulikuwa kuna changamoto pale, nikaanza kuona vitu haviendi sawa. Imagine kutoka kuwa mtu wa kwanza primary, unaenda una drop mpaka unafika daraja la 30 huko mtu wa 40, 20 na ngapi. Ile kitu sasa ikaanza kunifanya na mbona kama kuna vitu haviendi sawa, shida ni nini?
Sielewi.
Lakini changamoto kubwa ilianzia nyumbani. Natokea familia ambayo sio familia ambayo uchumi ulikuwa umesimama.
Familia ya single mother ambaye ana watoto wanne, ambaye anapambana kwa ajili ya watoto wake. Ile picha ya kukua kama kaka, kuangalia kuna wadogo zangu, kuna dadangu mkubwa ambaye pia sioni kama tupo kwenye nafasi ya kumsaidia mama yetu, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya kuwa na mawazo mengi sana. Ukuaji mpaka nafika miaka 18, sielewi kama niko depressed, lakini kama alivyosema mtaalamu, nakuwa nahisi wakati mwingine huzuni ndani ambayo siwezi kuielezea. Wakati mwingine nakaa na connect dots, naona hiki kitu hakitaki kunitokea mimi, mbona hiki kimenitokea mimi? Tulienda hivyo nikafika, kama nilivyosema, nilivyofika form 2 ikawa ni changamoto kidogo, sikuweza kuendelea na shule. So ilibidi niondoke nyumbani. Katika udogo ule nilitoka nyumbani nikiwa mdogo sana, nikaingia mtaani. Lengo ni nini? Nataka kubadilisha mazingira, nione labda naweza nikatokana na ile hali ya kujisikia vibaya. Kwa hiyo ikafanyika utaratibu wa mimi kuondoka, nikawa nimetoka nyumbani. Lakini ile ndio ikawa hatari zaidi, kwa sababu nikaenda ugenini nikiwa sijuani na mtu, ni watu wachache tu ambao nafahamiana nao, lakini jamii kubwa sijui. Hiyo kitu ikanifanya nikawa mpweke. Ile hali ikawa imekomaa. Nimeendelea kuishi hivyo kwa miaka yangu yote ya ujana. Naweza kusema kutoka miaka 18 mpaka 26 nimekuwa nikiexperience hicho kitu. Na kuja kugundua kwamba nina tatizo, nadhani ilikuwa ni miaka miwili ya mwisho, 2018 kuja 2020. Hapa ndo nilikuja kugundua tatizo langu. Hii time ilifika ambapo nimeshaacha kazi kama ulivyosema mwanzo, nilikusimulia hii Frankie, naweza nikaiweka clear kwamba nilikuwa nafanya kazi, baada ya kujiendeleza kusoma nikarudi kazini, nikaendelea kufanya kazi. Nikawa nimefika hatua ambayo sasa sioni kama hata naifurahia hii kazi. Nikienda kazini, kazi naona tu mazingira ni toxic, bosi msumbufu, wafanyakazi wenzangu siwaelewi. Kilichokuja kutokea, nilizima tu simu siku moja nikalala, na ikawa hivyo. Sikufuatilia hata haki zangu zilizobaki kule ofisini, yani sikuwa na mood ya kufanya chochote. Ukichanganya na makosa mengine madogo madogo ambayo nilikuwa nikifanya na ile situation ya kuacha kazi, nikawa nimekaa ndani miezi mingi. Wakati naacha kazi, sio kwamba nilikuwa sina kila kitu, nilikuwa na kila kitu ambacho kijana wa miaka 20 na ngapi anatakiwa kuwa navyo. Nilikuwa naishi vizuri, sikuwa na changamoto ya kiuchumi. Changamoto yangu ilikuwa ni hiyo kihisia, nilikuwa sijihisi vizuri. Ilipofika hatua ya kuacha kazi, nimekaa ndani, sasa ndo nikaanza kuji-isolate. Nikawa natamani nikae peke yangu. Sitaki kuongea na mtu. Naweza kuzima simu mwezi, miezi miwili, simu ninayo lakini siitumii. Navunja hata lines. Siku nikijisikia kurudi hewani nitasajili namba nyingine, nitatafuta mtu nataka kuongea naye, nitazima simu tena. Huo ndo ulikuwa mfumo wangu wa kuishi. Kwa hiyo mpaka nakuja kufika time ambayo nakuja kugundua mimi siko sawa, ni hali ya ulevi kupitiliza. Nikaanza kunywa pombe kali, tena zile za bei rahisi, zile za 2000 zile.
Yaani kwa maana hiyo, hiyo ni tafsida tu kwamba pengine alikuwa anakunywa gongo ama nini.
Unaijua pombe kali ya 2000 nikisema hivyo, wanaojua wanajua. Kwa hiyo ilifika hiyo hatua nikawa hivyo. Kutoka ujana sasa nikaanza kuzeeka. Nikaanza kujiona kabisa natoka kwenye miaka 20 nakimbia kwenye miaka 60, 50 na ngapi huko. Ilikuwa ni hali ya kutisha. Hakuna mtu alikuwa anajua mimi napitia nini. Watu wanaoniona wanahisi tu huyu jamaa ameamua tu kuharibikiwa, kajiamua tu kujichagulia ya maisha ambayo anayaishi leo. Lakini ukweli ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sijui nini kilitokea mpaka ikawa vile. Tukiwa katika harakati za kuongea na watu, kukutana na watu, nakuja kukutana na mtu wa kwanza kuniambia wewe hauko sawa. Yes, ni kweli mimi siko sawa, umejuaje? Akaniambia mimi nikikuangalia tunaweza kuwa wote tuko hapa, lakini wewe hauko na sisi. Tunaweza tukawa tunafanya chochote kwa pamoja, hata tuwe watu 10, 10 na ngapi tunashirikiana kufanya kitu kimoja, lakini wewe unaonekana hauko na sisi. Kwa hiyo yeye alitaka kunielewa changamoto yangu ni nini. So nilimuelezea vile ninavyojisikia. Kuna kitu uliongea kuhusu kula.
Yes, kula.
Mimi wakati nipo kwenye hiyo hali nilikuwa nakula lakini sishibi. Hata nile chakula kiasi gani.
Sawa.
Nilikuwa na uwezo wa kula ugali kilo 1 lakini sishibi. Yaani baada ya muda nitasikia njaa kali, nahitaji kula tena. Lakini ilikuwa ni bure kwa sababu nilikuwa siwezi kula afu nikatulia, bado nitahitaji kula tena. Kwa siku naweza nikajikuta nimekula hata mara 4 mara 5, lakini sielewi chakula kinaenda wapi. Kwa hiyo ukiongea na watu wanakuambia ni mapepo, mizimu, wachawi na nini hivyo. Nakuja kufika time ambayo hali imekuwa mbaya sana, mtu anakuja kunigundua, zilikuwa zimefika nyakati naona Kaburi wakati mwingine nikilala naona kifo, najiona nipo kwenye jeneza, naona watu wengi wamenizunguka, wanani kama yule mtu ambaye anataka kukata kauli. Yes. Yani nilikuwa kwenye mazingira ya kifo, nikawa najinenea mimi mwaka huu, hiyo 2020 ilikuwa nisipokufa nitaenda jela au nitakuwa kichaa. Nilikuwa nawaza hivi vitatu: kufa, kwenda jela au kuwa kichaa, changanyikiwa. Na ndio kitu nilikuwa na feel. Mtu alikuwa akiniangalia kwa macho ya kawaida anaona tu huyu jamaa kaamua tu kuwa mchafu, kaamua tu kujiweka hivyo alivyojiweka, lakini ni mtu mzima ambaye ameamua kujifanya tu mtu mzima ovyo. Hiyo ndo judgment ambayo mimi nilikuwa napata, na hiyo ndo kitu ilikuwa inaniua zaidi, kwa sababu hakuna mtu nilikuwa namwamini kusema naweza nikaenda nisikilize. Hata watu ambao nilikuwa nawategemea waliokuwa wanaonyesha kwamba wananipenda, bado walikuwa wakikaa peke yao watadiskasi katika mitazamo hasi bila wao kunihoji ni nini kinaendelea. Kwa anakuja huyu mtu ambaye anakuja kunigundua ndo ananiuliza hii hali ni vipi, namuelezea kitu ambacho kilitokea. Yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kwa alienda kushare na watu wengine ambao sasa waliweza kunipa msaada ambao nikaweza kuvuka. Nadhani hapa tutaendelea baadaye kuielezea zaidi.
Tutaendelea popote pale ulipo mwana Simulizi na Sauti. Kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, njoo uketi pamoja nasi, njoo ujiunge pamoja na sisi. Kuna watu ambao waliwahi kusema kwamba kama unavyohitaji kusafisha mwili wako ndivyo akili yako inavyotakiwa kusafishwa. Kama ambavyo unahitaji chakula chenye virutubisho ndivyo unavyohitaji kurutubisha akili yako. Yote hii ni katika kuelekea hali nzuri ya kujitunza wewe mwenyewe na kuyatunza maisha yako pindi ambapo upstairs panakuwa pako down, hamna chochote ambacho unaweza kufanya. Sasa mtaalam, tunaambiwa kwamba hatari ya kupata sonona huongezeka kuanzia umri wa miaka 20 hadi 64, na hivyo kusababisha idadi kubwa ya vijana kuingia katika utu uzima wakiwa na changamoto za afya hiyo, mental health.
Ndio.
Umeona eh?
Yes.
Hapa Tanzania takwimu ziko vipi? Ni vijana wangapi ambao wanaishi katika tuchukulie labda takwimu za kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa kama zipo, hebu tuambie ni vijana wangapi ambao wanaishi katika depression kwa maana ya sonona, lakini pia mmejipangaje namna ya kutoa elimu ya kudhibiti maradhi ya namna hii?
Okay, sawa sawa. Kwa upande wa Tanzania inaonekana kwamba wanaoathirika sana kwanza ni wanaume, watoto wa kiume au wanaume ndo wanaathirika sana na masuala ya depression pamoja na masuala ya afya ya akili, na takwimu zinaonyesha kwamba katika watu watano mtu mmoja ana tatizo la afya ya akili. Kwa unaweza ukaona kwamba ni issue ambayo inachukuliwa kawaida, lakini wapo watu na wanasafa na wanaumia sana kupitia hizi stress mpaka inafikia hatua watu wanataka kujiua. Ndio.
Shukrani sana. Kwa hivyo kama ndio kwanza unajiunga pamoja na sisi, karibu mno Simulizi na Sauti. Tunachokizungumzia mental health hasa kwa vijana, namna ambavyo watu wanaingia huko, lakini pia namna ambavyo mtu anaweza kutoka. Huu ni Mwale wa Maarifa. Mimi ni Franki Kashonde, niko pamoja na Said Athmani Mfaume pamoja na Frank Pande, ambao wote kwa pamoja tunakuletea kipindi maalum Mwale wa Maarifa.
Saidi Athmani.
Katika Mwale wa Maarifa tunaangazia zaidi mental health, yani kwamba kiasi gani ambavyo vijana wanaingia. Na ninachotaka kuuliza ni kwamba kwa hapa nchini Tanzania tumeangalia takwimu namna ambavyo vijana ni asilimia ngapi mpaka sasa hivi na wasichana asilimia ngapi, kama zipo takwimu hizo, lakini pia sababu kubwa inayofanya watu kuingia katika maradhi haya ya sonona ni yapi, ni zipi?
Ndio. Ndio. Okay. Kwa upande wa takwimu kama alivyosema mwanzo kwamba takwimu zinaonyesha, ingawa kwa upande wa takwimu kidogo kwa Tanzania tuna changamoto kutokana na uwazi wa data.
Kwa nini tuanzie hapo?
Tuanzie.
Kwa nini hizi data zinafichwa? Sasa mnajaribu kujiuliza kwamba kwa kesi pana na kubwa kama hii ya mental health, kwa nini pasiwepo na data maalum? Sasa pale ambapo panakuwa na data, kunakuwa kuna uwezekano kwamba hili tatizo ni kubwa kiasi gani, na kama tunachukua hatua ni aina gani ya hatua ambazo tunachukua. Kwa nini hizi takwimu ni fiche?
Hizi takwimu ni zinakuwa kidogo kupatikana ni changamoto kwa sababu ya kwanza Visa, yani sio watu wote ambao wanaripoti kwamba wanapitia katika hiyo hali. Kwa hiyo unakuta sasa wataalam pia wanakosa uhalisia.
Mm.
Yani unakuta unaambiwa pengine katika vijana au katika watu watano mtu mmoja ana tatizo hilo la afya ya akili. Lakini ukiangalia katika real sense, katika mazingira ya kawaida unaona kwamba hili tatizo ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini inakuwa changamoto ya hizo taarifa? Ni kwa sababu elimu kwanza ya watu kupewa kuwa wazi ili data ziweze kukusanywa kwa uwazi zaidi inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa sasa kuna changamoto katika utoaji wa taarifa, lakini pia ushirikiano katika mamlaka husika.
Mm.
Unajua hii issue ya afya ya akili Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni, ndio baada ya wataalam kupaza sauti kwamba this issue is serious, ndio kidogo imepewa kipaumbele. Hata naona Wizara ya Afya sasa inakuja na program maalum kwa ajili ya afya ya akili. Ukiangalia kwa nchi nzima, hospitali kubwa zinazofahamika kwa matibabu ya watu wenye changamoto za afya ya akili ni Mirembe na Rutindi ambayo iko Tanga. Mirembe ile ya Dodoma na Rutindi. Hizi sehemu nyingine kama Muhimbili kuna vitengo. Lakini pia wataalamu ambao wanadili na masuala ya afya ya akili ni wachache pia, kwa takwimu zinavyoonyesha. Ndio. Na umeuliza okay.
Mm.
Umeongea kuhusu kuripoti, ya kwamba watu wamekuwa hawalipoti situations zao wanavyojikuta kwenye hali kama hii.
Kuripoti, yes. Yes. Ndio.
Mimi nikiwa na uzoefu wangu, wakati natafuta msaada, nilikuwa sijui ni wapi naenda kuripoti, na mpaka leo nimepona, bado sijui ni wapi nilitakiwa kwenda kuripoti.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Sawa.
Kuna mtu ana hiyo experience sasa hivi bado hajui anapata wapi msaada.
Huko ndio.
Nimejifunza kitu kimoja nchi za wenzetu zilizoendelea, unakuta kuna line maalum inatangazwa.
Yes.
Kama unahisi hivi, unajisikia vile, piga namba hii, tuma ujumbe kwenye namba hii usaidiwe.
Yes.
Na wenzetu wanakuwa na hizo response, unaona kabisa mtu anasaidiwa, mtu anaweza akatolewa nyumbani akapelekwa sehemu ambayo anaweza akapewa msaada.
Yes. Kwa wakati.
Lakini sisi kwetu imekuwa pia ni changamoto, hata hujui ni wapi utakwenda kuripoti. Ukiongea na mtu wa karibu ambaye yupo kwenye jamii yako, bado unahukumiwa.
Hakuelewi.
Sio tu hakukuelewa, atakuhukumu. Anaweza akakusikiliza ukahisi amekuelewa, akatoka hapo akaenda kuambia mtu mwingine, huyu analalamika, ananungunika nini huyu, ameshindwa kupambana na maisha haya, anaanza tu kunungunika.
Ni kweli. Unungunika.
Nadhani hii ndio sababu kubwa kwamba watu hawalipoti, na sababu kubwa ya pili ni kwamba hawajui wakalipoti wapi.
Karipoti wapi?
Mm-hmm.
Okay.
Labda kwa kuongezea na muda wetu kidogo natukimbia, liweke hili sawa.
Ndio.
Hivi ni kweli mtu asiyekuwa na kitu, kwa maana ya mtu ambaye hana fedha, ndio mtu ambaye ana uhalali wa kupata mental health, ama hii mental health inaweza kumpata hata mwenye kila kitu?
Ndio. Okay.
Mm. Ili tuondoe utata mtaani.
Tuongee utata, yes. Na nimeona hivi karibuni pia baadhi ya watu wakizungumzia mitandaoni, watu maarufu.
Mm.
Elimu ya afya ya akili ni pana kama tulivyoangalia kwamba mental health disorder zipo za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba unataka kujua sababu zinazopelekea mtu kufikia katika hali ya kuwa na changamoto ya afya ya akili. Lakini zipo sababu nyingi. Sio mtu tu ambaye hana fedha au ana madeni, ila zipo sababu nyingi zinazofanya mtu kuweza kuwa na changamoto ya afya ya akili. Sababu mojawapo ni hiyo ambayo tunasema kwamba financial crisis. Yaani unakuta mtu alikuwa na maisha fulani mazuri, ghafla akashuka kiuchumi.
Mm.
Sawa? Ile hali ya kushuka kiuchumi ikampelekea yeye anashindwa kukubali, kwa sababu ugomvi mkubwa kati ya mwili na akili ni mtu kushindwa kukubali uhalisia. To accept the reality kwamba umeshuka kiuchumi, you have to accept the situation, uangalie ni njia gani unaweza kufanya kutoka kwenye changamoto. Kwa hiyo financial crisis inasababisha mtu aweze kupata changamoto ya afya ya akili, lakini sio sababu peke yake, zipo sababu nyingi. Ambao sababu nyingine ukija kwa upande mwingine wanasema academic stress, academic pressure. Yani mtu unakuta anasoma mwanafunzi, ikifika kipindi cha mitihani anaona, oh, Mungu wangu nafanya nini? Unaona yeye anakuwa na pressure, wengine wanapata mpaka vidonda vya tumbo. Yani kwa hiyo sababu ziko nyingi, lakini sababu nyingine ambazo kwa Tanzania sasa hivi pia ni kubwa ni sababu hizi kuu mbili: Financial crisis na kupoteza wapendwa wetu.
Kwa maana ya kufiwa.
Hii ya kufiwa na mke au mume au kufiwa na mpendwa wako yoyote kwenye familia inapelekea changamoto kubwa ya afya ya akili. Mtu anakuwa ni tegemezi, unakuta ukoo mzima kuna wanasema lango la familia, alafu ndo anakufa.
Linaondoka.
Kwa hiyo unakuta pale familia inasambaratika, watu hawaelewi, wengine wanapata misongo ya mawazo, wanajiingiza kwenye ulevi wa kupitiliza wa pombe. Lakini sio tu financial crisis na masuala ya academic pressure, tumeongelea issue ya kuondokewa na mpendwa wako. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea stress au tatizo la afya ya akili, tunaona kwamba ni kutokukubaliana na uhalisia. Yaani jambo linatokea, wewe hutaki kukubaliana nalo kwamba huu ndio ukweli. Kwa hiyo kwa kutokubaliana na ule uhalisia inapelekea wewe sasa uwe na internal conflict. Yaani uanze kupigana, kama ni watu wa imani wanasema unapigana na nafsi yako kwamba huu ndio uhalisia, wewe unakataa. Huu ndio uhalisia, unakataa. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kupelekea pia ukacommit suicide, ukapelekea mpaka mtu akajiua kama asipopata msaada wa haraka.
Mental health ndio haya mazungumzo ambayo yametuweka hapa kwa takriban muda wote huu. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeketi pamoja kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Daktari, pengine neno la mwisho ambalo ungetamani kulizungumza kwa Watanzania.
Kwanza nikurekebishe, mimi sio daktari.
Mwana saikolojia.
Mwana saikolojia.
Tushazoea kuhang na madaktari.
Nilitarajia wewe ungeniuliza wewe aina yako ya afya, tatizo la afya ya akili ilikuwa ni aina gani?
Nilikuwa nakuja hapo. Ndio nataka niulize, hii kitu nataka niulize ni kwamba hii tatizo la afya ya akili ni kitu ambayo inaweza ikahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ambao wapo katika mazingira sawa.
Ndio. Okay.
Mfano tupo kazini mimi na Frankie, mimi ninalo tatizo kutokana na ile company ambayo ninampa Frankie, naweza akajiattach kwangu akapata hilo tatizo kutokana na masononeko yangu.
Ndio. Inawezekana kuna asilimia kadhaa.
Inawezekana.
Kwa mfano, wote mnafanya kazi sehemu moja.
Ndio.
Wakati mnafanya kazi, kipato ambacho mnakipata, wanachokipata mwenzako wakati mwingine na unachokipata ni sawa.
Ndio.
Ila wewe namna ya kukubali kwamba mimi napokea pengine 500,000 ndio uhalisia wangu, wewe hukubali. Unaona unachokipata ni kidogo kulingana na mahitaji yako.
Yeah.
Sasa wewe unapoanza kusononeka na kumwaminisha mwingine, tayari unamwambukiza yule mwenzako kwamba aone, kumbe this is not right, hii sio sawa. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya yule naye akaanza kuadapt. Tunasema kwamba kuna kitu wanaita behavioral change, mabadiliko ya tabia. Anaanza kubadilika kitabia, anafuata ule mfumo ambao sasa wewe umemwaminisha. Kwa hiyo inaweza ikawa mtu mmoja akaspoili watu wengine, kwa sababu ni masuala ya kazi. Kuna kitu kinaitwa burnout. Burnout ni ile hali ya ni ule uchovu na msongo wa mawazo wa kupitiliza kutokana na kutokuridhishwa na kazi unayoifanya. Yaani unafanya kazi lakini huoni kama ile kazi ilikuwa ni ndoto yako au ulikuwa na matarajio makubwa, alafu unachokipata ni tofauti na ulichokuwa unatarajia.
Tutarudi kwenye hali yangu mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ndoto yangu, nilikuwa na position tu nzuri ofisini katika umri mdogo sana.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa sioni kama ni changamoto. Kazi haikuwa inanipa changamoto, lakini hii hali niliyokuwepo nayo ndio ilinipush mimi kuacha kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka ambapo nilikuja kupata kazi nyingine ambayo sasa yenyewe ndio ilienda kukomaza, kwa sababu kazi ile ya pili ndio ilikuwa changamoto kubwa zaidi.
Ndio.
Ile kitu ilinifanya nikadisappear miezi mingi sana. Rafiki zangu, ndugu zangu wengine wakasema nimesafiri, nimeenda Ulaya, nimeenda wapi.
Ndio.
Na ni kweli, kwa sababu nilikuwa sionekani, sipatikani kwa simu. Kwa hiyo walikuwa wanajua hivyo. Mpaka nilivyokuja kufanya ile coming back, sababu nimekuja kurudi hata kwenye social media nilipotea.
Ulipotea.
Nilikuwa siposti, siandiki chochote, hata kuingia. Hata hiyo simu yenyewe nilikuwa situmii. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sikuwa napatikana kabisa. Anayejua mimi nilipo alikuwa na uwezo wa kunifuata. Sasa swali la muhimu ni kwamba hii ilikuwa ni depression au ilikuwa ni tatizo gani la afya ya akili? Kwa sababu ni ile situation ya kukaa like najilaumu kwa kila kitu.
Mbona hiki kinanitokea mimi? Wakati sielewi, nilikuwa nahisi kila kitu kibaya kinachotokea kinanipata mimi dunia nzima.
Okay.
Yaani sikuwa naona kama kuna watu wengine wana mahangaiko yao. Kwa kila kilichokuwa kinakuja kwangu mimi nilikuwa naona ni mzigo wangu.
Okay.
Nitalaumu babangu, nitamlaumu mamangu, nitamlaumu yeyote ambaye amehusika katika hiyo situation. Lakini mtu ambaye amebeba lawama nyingi sana ni mzee wangu.
Mzee.
Kwa sababu pia tuna hizo migogoro tangu utotoni, hatukuwahi kukaa sawa. Tumekuja kuelewana baada sasa ya mimi kutoka kwenye ile hali, baada ya kupona ndo nikaanza kujua kwamba kumbe mzee wangu hakuwa na shida. Shida ilikuwa ni mimi mwenyewe. Kwa sasa natamani kurudi hapo kujua, pengine natamani kuelewa zaidi. Sikujua ni nini kilikuwa, labda ni zaidi ya depression ama ni tatizo lingine la afya ya akili. Hii natamani kuielewa.
Sawa. Kwa namna ambavyo ulikuwa umeielezea, kuna aina ya changamoto ya afya ya akili wanaita schizophrenia. Schizophrenia ni ile hali ya wanasema una lack contact with the reality. Kulack contact with the reality ni kwamba unapoteza kabisa uhalisia wa vitu. Yaani wakati mimi naweza nikasema kwamba hii ni peni au hili ni panga, wewe ukiliangalia lile panga unajua na taswira ya vitu vingi, yani unatafsiri kwa tafsiri tofauti na ambavyo mimi natafsiri. Kwa mfano nikupe mfano mmoja ambao unaweza uka ulikuwa unasema kwamba baada ya kuwa katika hali hiyo ulikuwa unakunywa pombe kupitiliza. Tatizo la hii stress au hii tatizo la afya ya akili ambayo tunaita schizophrenia ni kwamba mtu anaweza akawa amekaa, lakini mawazo yake anaona vitu ambavyo sio rahisi kwa mtu mwingine kuona. Yaani unaweza ukaona picha ya makaburi, ukaona picha ya kifo, taswira na sauti ambazo unasikia sauti ambazo mtu mwingine ukimwambia anasema huyu jamaa ameanza kuvuta bangi.
Hadi kusikia. Nikikwambia ukweli, nilikuwa naweza kukaa sehemu nikasikia wewe na Frank mpo mna kikao kuhusu mimi, halafu mtu mwingine akaja akaniambia hao jamaa walikuwa wanakusema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imekaje hiyo?
Kitu ambacho ukimuelezea mtu atakwambia mambo ya mizimu.
Uchawi. Na niliwahi kuambiwa huyu ni mchawi, lakini sijui uchawi, sijawahi kushiriki mambo ya mizimu, lakini nilikuwa napata hizo hisia, lakini sasa hivi sipati.
Ndio. Yaani kweli. Hapana.
Sijui kama watu waliacha kunisema, lakini ile hisia haipo tena ya kusema kwamba wale wananisema.
Ile hisia ipo.
Mimi nilikuwa nikikaa nikikuangalia hivi Frankie, naona macho yako yananijaji.
Oh.
Yeah. Hiyo inatokea, ndio hayo matatizo ya kisaikolojia ambayo tunaongea, hiyo schizophrenia disorder. That one is very dangerous. Ni hatari zaidi kukataa, yani una lack contact between your brain and the reality.
Umesema ilikuwa ni kukataa uhalisia.
Yani huoni yani ile hali ya kutafsiri mambo sawa, ile connection inapotea kwako kwenye brain. Kwa hiyo wewe unatafsiri mambo tofauti na binadamu wengine kutokana na ile effect.
Waka mwingine.
Sasa ni kwamba ubongo umeshapigwa.
Naweza kusema wakati huo nilikuwa naelewa vitu vingi sana ambavyo sikuwahi kufundishwa.
Yes. Ndio.
Nilikuwa napata muda mwingi sana wa kupata knowledge. Like nilikuwa nasoma vitu vingi sana ambavyo sikuvisoma shule, sikufundishwa na wakubwa zangu, wala sikuvipata kwa bahati mbaya. Lakini ile season ambayo nilikuwa napitia wakati mgumu, ndo wakati ambao nilikuwa nasoma vitu vingi. Na nilikuwa napenda kuandika hisia zangu.
Ni sahihi.
Nilikuwa na hii counter book. Nilikuwa naweza kuandika vitu ambavyo nahisi. Nikipata wazo, ikija hisia, nikiona sielewi kitu nitakiandika. Ilipokuja ile time nimepona, nilirudi kwenye ile counter book.
Yes.
Vile vitu ambavyo niliona kwenye counter book niliviogopa.
Ni sahihi.
Nilichofanya, nilienda kuchoma ile counter book kwa sababu nililia, nikasema no, mimi siwezi kuwa nilikuwa napitia hivi vitu.
Ndio.
Kwa sababu kupona kwangu mimi nimeponywa na ibada.
Ni ibada.
Yes. Baada ya hawa watu kunichukua, walinipeleka kanisani. Ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu, like miaka 2 mpaka nikakaa kwenye ule uwepo wangu sasa ambao mimi ni mimi yule ambaye nilikuwa, lakini zaidi sasa kwa sababu nilitoka hapo watu wakamuona Mungu, nilipendeza, nikawa zaidi ya vile ambavyo niliwahi kuwa, nikarudi ujana zaidi ya vile ambavyo niliwahi kuwa. Na nitakukumbusha kama nilikwambia nilizeeka.
Ni sahihi. Ndio.
Hivyo nikikuonyesha picha zangu sasa hivi hapa za mwaka 2019 20, utasema no, huyu ni babako mdogo.
Ndio.
No, lakini ule ni ukweli kwamba ni mimi.
Ndio.
Kwa hiyo
Umezungumzia kwamba nimeona uwepo wa Mungu.
yeah.
Unachozungumza ulipata kweli nafuu, Ingawa kwenye masuala ya psychology hatuongelei sana kwamba wanaweza kupona kwa uwepo wa Mungu, ila kwenye psychology kilichokuponya wewe, unajua hata huku makanisani na kwenye nyumba za ibada kunaweza ukafanya mtu akapona saikolojia kwa sababu mojawapo.
Mimi nilipona.
Wale watu wanadili na psychology. Yaani ukiona nabii au mtumishi wa Mungu wanadili na psychology ya kwako wewe. Kwa hiyo kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu ulipofika kuna maneno ulikuwa unayasikia ambayo yalikuwa yanakutibu. Tunasema ni psychotherapy, tiba bila dawa. Kwa hiyo sasa baada ya pale, kwa sababu ulipita upande wa kanisani, ulipita kwa hawa manabii na viongozi wa Mungu na watumishi wa Mungu ambao walikutibu kwa kutumia jina la Mungu, lakini katika upande huo sisi ukija kwa kitaalam tunasema ni psychotherapy. Walikuwa wanakupa moyo, wanakupa matumaini, wanaongea habari ambazo zilikufanya wewe ukae sawa kisaikolojia. Sasa
Ya, na wakati mwingine unaambiwa kwamba ili kusudi uweze kupata afueni ama kupona, lazima uamini katika kile kitu ambacho kinakuzidi nguvu. Yaani lazima uwe na kitu ambacho naamini kwamba hiki nikipeleka shida zangu hapa nitapona. Ni moja kati ya mbinu muhimu za kupona tatizo lolote lile ulilokuwa nalo. Frank, una neno lingine lolote?
labda niongezee neno kidogo.
Yes.
Ulisema ulienda kuangalia counter buku la vitu ulivyoviandika ukajisikia vibaya sana.
Nilivyokuwa naandika wakati nina ile experience, yes.
Nataka niongee hilo. Kuna kitu kinaitwa post traumatic disorder au post traumatic disorder ni kumbukumbu mbaya za nyuma ambazo zinaweza kumfanya mtu akaendelea kuwa mtumwa wa hii changamoto ya afya ya akili. Yaani kama mtu alikoswakoswa na ajali au alivamiwa na majambazi wakiwa na silaha akaponea chupuchupu, wengine wote wakafa, ile hali inaweza kumfanya akikaa kila akikumbuka. Kwa ulivyoenda kuangalia ile counter book, yale matukio uliokuwa unayaandika kipindi una changamoto yalikuwa yanakuogofya wewe. Na
Niliogopa kwa sababu nilikuwa naona ni kitu ambacho mimi kwa uwezo wangu siwezi kukipitia, lakini ndo nilipitia. Ni zaidi ya kitu kimoja, ni matukio mengi sana, sababu ile counter book ilifika katikati zaidi ya kurasa 20.
yes. Ndio. Na
Nilikuwa nimeandika vitu vingi, yani I think page 30 zilikuwa zinafika. Yani ni vitu vingi ambavyo nilikuwa nikijisikia. Kwa hiyo hata katika karatasi moja naweza nikaandika vitu vitatu, baadaye nitakuja nitaandika tena. Kwa hiyo ilikuwa ni experience moja ngumu ambavyo vitu hivi nilikuja kuvisoma, sikumaliza kusoma.
Kusoma ndio.
Yani nilipofika hatua ambayo nilisoma vitu vigumu zaidi, nilisema no, siwezi kuendelea na wala sitaki kuona tena ya maandishi.
Ulifanya uamuzi sahihi sana.
Kuna wakati huwa najuta, nasema sikufanya sawa.
Ulifanya sahihi kwa sababu kuna madhara makubwa ya kuendelea kuona kumbukumbu mbaya, kama hivyo alivyosema kwamba, au kuendelea kuwaza kumbukumbu mbaya. Ndio maana unakuta kuna wadada wengine wamejiingiza kwenye biashara ya kujiuza, wamekuwa ni prostitute. Lakini ukija ukifuatilia kwa kina, ukifanya nao, nimeshakaa na baadhi yao, nimefanya nao mazungumzo baadhi. Ukija ukichunguza, mwingine anakuambia kwamba alikuwa na mahusiano huko nyuma na yalimuumiza, alifanywa vitu vya kikatili sana, akachukia wanaume wote, akaona sasa njia ya kulipa kisasi ni yeye kutoa mwili wake kwa gharama, lakini sio yes, na asipende mtu.
Asipende mtu.
Lakini sio hiyo tu, matukio ni mengi. Tumeona kuna tukio fulani lilitokea kipindi cha nyuma, producer walivamiwa ka story fulani huko nyuma, walipovamiwa na baadhi ya watu na nini, yule producer hata alipokuja kupata nafuu, hata alipokuwa ametoka kwenye ile tukio alikuwa akikaa anapiga kelele mwenyewe. Yaani akikumbuka tu alivyokuwa amevamiwa na watu na mabunduki na nini, anapiga kelele mwenyewe. Ni kwamba ndio tunaita post traumatic disorder, na hii mtu asipowaiwa ndio watu anaweza akajiua, kwa sababu anaona vitu ambavyo nyinyi hamuoni. Ndio.
Shukrani sana popote pale ulipo mwana Simulizi na Sauti. Tumekuwa na mazungumzo marefu kuhusiana na mental health, ambapo mtaalamu amezungumzia mwana saikolojia ama yaweka yote sawa. Neno lako kwa mtu ambaye sasa hivi anaweza kuwa anapitia hali kama ya Frank hapo.
Neno langu kwa mtu ambaye anapitia hali kama ya Frank, Aliyokuwa nayo mwanzoni kipindi cha nyuma.
Aliyokuwa nayo Frank.
Usione so. Wapo wengi ambao wanapitia changamoto hizo, lakini ninachotaka kusema kwamba moja ya njia ya kujitibu saikolojia ni kukubali kwanza kwamba mimi napitia katika hali fulani. Kwanza ukubali, na zipo njia nyingi za kimatibabu. Sasa sijajua kama muda wako unatosha. Zipo njia nyingi.
Lakini pia swala la kukubali, mimi nimeongea na watu wengine ambao they had that experience, wanasema bado ni changamoto kujua hiyo hali kama unayo mpaka ifike hali mbaya sana.
Ndio. Sawa. Ndio. Na mimi nilikuwa naelekea huko. Kwa hiyo moja ya changamoto hiyo pia ni kwamba watu wengi ambao wanapitia katika hali hiyo, wengine hawajui kama wapo katika hali hiyo. Kwa hiyo huwezi kukubali kwa kitu pia ambacho pia hukijui, ila kuna ambao wanapitia na wanajua. Kwa hiyo wale ambao mtu anaona kabisa kwamba I can't go anywhere, siwezi kufanya chochote, tunachoshauri usione aibu, nenda kwa wataalamu wa psychology, nenda hospitali kaone dani madaktari wa afya ya akili, kaa nao chini, waeleze kile unachokipitia, nao watakushauri ni namna gani bora ili uweze kuepukana na changamoto ya afya ya akili, kwa sababu zipo njia nyingi. Sasa sijajua kama muda wenu, si muda sio rafiki, tutaongelea wakati ujao.
Tutapata wakati mwingine. Au director unasemaje?
Azitaje tu.
Ehe, hebu tuambie dalili hizo.
Nizitaje. Sawa. Zipo njia nyingi za kuweza, tunasema njia za kimatibabu. Ziko hizi za ambao tunasema ni psychotherapy, ambao ni tiba bila dawa, lakini ikishindikana kabisa inabidi uhamie kwenye dawa ambao tunasema ni medication. Sasa kwenye upande wa tiba bila dawa kuna hizi meditation, tafakul. Unapoona upo katika hali ambayo ya stress, depression, wanashauri uende ukakae sehemu ambayo ukae chini mwenyewe, alafu sasa sijajua kwa kibongobongo meditations mara nyingi wanafanya wenzetu nje. Yaani unakaa sehemu kama vile baharini, sawa, peke yako, wakati yale mawimbi ya bahari yanapiga, unavuta hisia positive, unawaza vitu chanya ambavyo ulitaka vikutokee katika maisha yako. Yaani unawaza yale mambo chanya ambayo wewe unatamani yatokee kwenye maisha yako. Na kuna sounds ambazo, kuna zile nyimbo za meditation, unaweza ukavaa earphone, ukawa umefumba macho, umekaa chini kama Waislamu wanasema umeweka tahiyatu, umeweka minani na mikono umeweka hapo, basi una tafakuri kwa muda wa dakika 15. Wanasema kitaalamu kile kitendo cha kukaa tu unafanya mwili unatoa sumu mwilini na kufanya uwe physically fit na ubongo uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukakaa sawa kisaikolojia. Lakini tiba nyingine ya kujitibu masuala ya afya ya akili wanasema ni kutoka nje ya sehemu ambayo upo for leisure. Yani unaweza ukasema kuna wakati watu wanafanya kazi alafu wana organize tour. Watu wanaona kwamba wana organize tour ni from nowhere, tunasema mimi siendi bwana, lakini zile tour unabadilisha mazingira. Kwa hiyo unapokuwa unabadilisha mazingira pia automatically your psychology inakuwa ina refresh, una refresh mind, kwa inaweza ika calm down ile hali ya changamoto ya afya ya akili. Lakini nyingine wanasema ni exercise, fanya mazoezi unapokuwa unaona upo katika kipindi hiko. Kuna wengine hawajisikii kufanya chochote, yaani mtu anakuwa na stress, anawaza tu alale, ajifungie ndani.
Huyo ndo nilikuwa mimi.
Huyo ulikuwa ni wewe, umeona?
Yes.
Kwa hiyo exercise, ukishakutana na mtaalamu ndo anakushauri kwamba mazoezi ni moja ya sehemu ya kujipunguza stress. Sawa sawa. Ikishindikana kabisa, umefanya hayo yote, ndo anashauri hatua ya mwisho ya medication. Umuone daktari sasa, uanze kupewa dawa kwa ajili ya kutuliza, kwa sababu kuna wengine mtu anakuwa na msongo wa mawazo kupitiliza, kichwa kinauma, anahisi kupiga kelele. Sasa wale ndo wengine kulala, sasa anapata sleeping disorder, hapati usingizi usiku kucha, yuko macho.
Kwenye ile post yetu ya jana kuna mtu alicomment pale akasema, mi kuna muda nasikia hii hali, nasikia makelele masikioni naziba, lakini kelele bado zinakuja.
Ndio. Ndio.
Hiyo nayo ni nini?
Hiyo nayo ni moja ya changamoto ya afya ya akili kama ambavyo nimeeleza hapa. Yaani vitu vinakuwa vimemsonga kichwani, anajihisi kwamba hana msaada kabisa. Kwa ndo anaanza sasa kuona ile hali ya ambayo tumesema ana lack connection kati ya mind na reality. Kwa ndo unakuta anaanza zile kelele anazozisikia in real sense, sio kwamba kuna kelele, ila yeye sasa kwa sababu brain imelack connection na reality, ndo anaweza akasikia hizo kelele kwa wingi. Sasa kwa mtu kama huyu ndio anaweza akaenda hospitali akapewa dawa za maumivu au za usingizi, kwa sababu wengine hawalali. Anapewa dawa za usingizi kwa muda wakati anaendelea na counseling.
Mtaalamu, mimi nitakuuliza swali lingine la msingi.
Ndio.
Tunapokuwa depressed tunapoteza mvuto. Mvuto wa mwili unaondoka kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakuangalia akatamani kuwa karibu yako. Mwingine anaweza tu akaona hata wewe ni mwizi.
Ni kweli.
Yaani kama upo katika hali mbaya, mimi nimepata hiyo experience, hizo judgments nimekutana nazo sana.
Yes.
Nataka kuiweka sawa hii kwangu mimi na kwa mtu mwingine ambaye ana experience hiki kitu.
Ndio.
Unafikiri ni kweli jamii inakuwa haitupendi kutokana na mionekano yetu, au ni hilo tatizo ndo linaanza kututengenezea hiyo picha ya kujiona kwamba si hatupendi?
Sio kwamba ni kweli jamii huwa haiwapendi. Ila kama nilivyosema, ukipata changamoto ya afya ya akili, kwanza una lack ile social interaction. Yaani unatamani kujitenga na jamii. Kwa unapokuwa unatamani kujitenga, ile hali inapelekea sasa wewe uanze ku lose connection na watu wengine. Unaanza kujitenga mwenyewe. Lakini moja ya dalili pia ambayo sikuizungumzia mwanzo, unaanza kupoteza hali ya kujipenda. Unaona mtu alikuwa anatoka yuko smart, anapiga pasi vizuri, anavaa vizuri, lakini wanasema unapata ile hali ya kujiignore kwamba hakuna, sioni haja mimi, kwa sababu dunia yote unaona kama imekuelemea au wanadamu hawakupendi. Unaanza kuona hata nisipochana nywele naweza nikatembea, hata nisipopiga mswaki hamna wa kuniuliza. Kwa hiyo ni hali ambayo inatokea, lakini sio kwamba jamii haikupendi, ila ile hali ya kukosa kwa sababu tukiongelea afya ya akili nimesema hali ya kuwa sawa kifikra, kimahusiano, socialization na kihisia. Sasa unapokuwa huna hivyo, ni kwamba una lack ile hali ya kimahusiano, unaanza kuona watu wengine kwako ni wabaya. Kuna wale wanapata hali ya kublame kila mtu. Kila unayemuona unaona huyu anajua kwamba mimi nina changamoto, unamwona ni adui. Na yeye akikuona kwamba umebadilika, ndio unaanza kupata sasa zile negative reaction kwamba jamaa siku hizi amechanganyikiwa, jamaa siku hizi sijui amerogwa, huyu amekuwa mvuta bangi.
Mimi
Yes.
nakumbuka kuna huyo mama alikuwa anakataza watoto wake hata kunisalimia.
Ndio.
Yaani wakiniona wananikimbia, yule ni mtu mbaya yule.
Ndio, kwa sababu ya muonekano wanahisi kuna matendo ambayo yamesababisha wewe uwe ambayo sio rafiki kwa binadamu wa kawaida.
Yeah, muonekano wangu. Yeah.
Ndio.
Labda ofisi yako iko wapi kwa mtu ambaye anahitaji kupata ushauri, kupata msaada wako na kupata vipi?
Sisi tunapatikana Mbezi Beach, Mbezi Shule, mkabara na Kilamu Hall, yani karibu na ukumbi wa holi jipya la Kilamu. Tunafahamika kama Tanzania Children and Youth Foundation kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Na mimi nafahamika kama Saidi TSYF. Kwa TSYF ni kifupi cha taasisi Tanzania Children and Youth Foundation. Kwa hiyo kwa namba ya simu kama unahisi unapitia hayo yote ambayo tumeeleza ni 0679 79 30 92.
Shukrani, tumeongea mengi juu ya mental health. Tutapata wakati mwingine tena tutaketi na kuyazungumza. Nikushukuru wewe ambayo tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Nikukumbushe usiache kupakua app ya SnS Premium kwa ajili ya burudani, lakini pia vitu vingine vizuri vya kukupatia elimu kama hizi hadithi mbalimbali za watu mashuhuri na mambo mengine kemkem. Mimi ni Franki Kashonde, nilikuwa pamoja
Saidi Mfaume.
na Frank.
Pamoja na Frank Pande.
Hadi wakati mwingine.